Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ile zawadi ya uzima na amani ambayo amekupa mpaka amekuleta tena chini ya hema lake ili tuweze kumwabudu, tuweze kusonga karibu na uwepo wake, naye aweze kushuka ili kuiweka mioyo tayari kwa ajili ya neno ambalo limewekwa ndani ya mtumishi wa Mungu kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tunapokwenda kumwabudu Mungu, ukisema wewe ni Mungu mkuu na ni Mungu unayeweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Oh, haleluya. Unapopitia shida ama unapopitia ugumu fulani katika maisha yako, usiangalie uzito wa ile shida unayopitia. Mwambie Yesu, wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu kama wewe. Kwa maana unapopitia shida Mungu anaiona. Na kwa nini inaruhusiwa kwamba wewe upitie hapo? Mungu anataka atukuzwe ndani ya mwanawe ili watu walitukuze jina lake. Kwa hivyo yeye anabaki kuwa Mungu tu. Yeye haangalii mwanzo wako, anaangalia unamaliza vipi. Shida yako kwake ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo usikate tamaa, weka imani yako kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Hebu yasikilize hayo maneno na utafakari ndani unapoimba tafadhali. Sasa kama yeye ni mkuu, wewe una lipi kubwa la kumshinda yeye? Imba maneno hayo ukitafakari ndani ya moyo wako. Usiangalie ugumu ulio mbele, angalia Mungu amekutoa wapi. Sasa tuende wapi? Yesu, kwako kuna uzima. Asante Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Tuimbe sote, imba kwa sauti na uhakika za yote. Hey, hakuna. Hebu tuimbe tena, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu Yesu. Haleluya. Hey. Rudia tena ukisema wewe ni mkuu. Mungu wa mwanzilishi, Mungu mkuu. Hey. Hakuna. Usichoke, imba tena, wewe ni Mungu mkuu. Usichoke, ongeza sauti yako. Haleluya. Yesu. Rudia tena ukisema wewe ni Mungu mkuu. Yawe. Unaweza yote Bwana. Hakuna. Sasa ongeza bidii kusema wewe ni Mungu mkuu. Oh. Tuende wapi Yesu? Mungu kama wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu Kama wewe. Umetuponya Yesu, angalia, umeondoa utasa ndani yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Mama yule amesubiri mtoto siku nyingi, lakini Mungu wewe bado ni wa ahadi. Hakuna Mungu kama wewe. Unayesema mimi niwalete watoto karibu na kuzaliwa, alafu nilifunge tumbo, huwezi. Hakuna Mungu kama wewe. Kama hujaiona ishara hiyo kwako, amini Mungu atafanya kwa wakati wake. Hakuna Mungu kama wewe. Tuimbe sote, wewe
Wewe ni Mungu waweza yote,
Yesu Bwana Yesu,
Mungu kama wewe.
Tumeona ishara mbalimbali kutoka kwako Yawe.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna
Mungu wa mwanzilishi, unaweza yote.
kama wewe.
Umetuponya magonjwa yaliyoshinda waganga.
Wewe ni Mungu waweza
Imba kutoka moyoni, hata kama umeketi tufikirie bali Mungu amekutoa.
Hakuna Mungu kama wewe.
Tulikuwa hatuna makao, sasa tuna majumba. Yesu
Waweza yote, Hakuna Mungu kama wewe.
waweza yote. Music. Baba, unasema nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Asante Yesu. Asante Baba, maana unatenda mema Bwana. Asante Baba kwa nguvu zako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Muziki tena. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu sana, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Bartimayo kipofu ulimfumbua macho akaona tena, hakuna Mungu kama wewe. Mama aliyetokwa na damu miaka 12 aligusa pindo lako, damu ikakauka, hakuna Mungu kama wewe. Tuimbe, wewe ni Mungu mkuu, Yahweh
waweza yote,
Hey. Hallelujah.
Mungu kama wewe.
Tuimbe tena bila kuchoka, wewe ni Mungu tena mkuu, mkuu zaidi ya shida yako. Yeye anaweza yote, yeye anaweza Bwana. Hey, Mungu kama yeye anaponya magonjwa yaliyoshinda madaktari na waganga. Hey, Yesu Mungu mkuu, waweza yote, Yahweh. Hey, Mungu kama shida yako unayopitia, muamini Bwana Yesu. Ukisema yeye ni Mungu mkuu, Wewe ni Mungu mkuu Baba. Asante Baba kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa uwezo wako. Tumkimbilie nani? Tumuite nani Baba na ni wewe? Bwana, tunapungukiwa na ufalme wako, tunapungukiwa na utukufu wako, lakini wewe ndiye Baba yetu Bwana. Hatuna mahali tunapoweza kukimbilia isipokuwa kwako Baba. Tunapitia hali ngumu maishani Baba, lakini Mungu wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Unasema tukuite Baba, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Tuimbe sote, wewe
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Yawe, Yesu, Yawe, wewe ni Mungu mkuu sana, ukuu wako haulinganishwi na chochote, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Tuimbe kwa nguvu tukimaliza, wewe ni Mungu Yesu.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama
Hey. Unaweza yote Mungu wa mwanzilishi. Umetufanya nasi leo tunaonekana watu Baba, watu ambao tulikuwa tumepotelea kule majani, lakini Mungu umetufanya kuonekana kuwa watu leo Baba. Umetupa heshima ya kuitwa wazazi, umetupa heshima Mungu wa mwanzilishi ya kuliabudu jina lako Baba. Umenipa nami heshima ya kukuimbia Mungu wa mwanzilishi. Mungu uliye hai, ulijua Bwana tangu mwanzo Baba, ndio maana umenipa nafasi hii. Nami Baba naomba unisaidie nifanye kazi yako kwa uaminifu, maana nguvu zinatoka kwako.
Wewe ni Mungu waweza
Waweza yote Bwana. Tuimbe, wewe ni Mungu mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Hey. Asante Yesu. Yawe, tumalize kwa uaminifu, wewe ni Mungu mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote,
Hey. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi kutoka moyoni. Pigie Bwana Yesu makofi kutoka moyoni. Kwenda.
Hatua ya kwanza ili Mungu afanye kazi na wewe,
The first step for God to work with you,
hata kama una jambo gumu namna gani,
whatever stuff you have with you.
lakini ukija mbele za Mungu au unapomwendea Mungu kumuomba au kumudai lolote lile, uwe na amani kwamba yeye Baba atanipa.
But when you come before God, or whenever you go and pray to God, or requesting anything from Him, have peace that Him, the Father, will grant unto me.
Si waomba huku alia machozi,
Not praying at a time you're weeping,
umekata tamaa, lakini unaenda maombini
you've despaired inside, but you go for prayers,
una amani kwamba Baba Mungu anasikia.
you have peace that the Father God hears.
Ile amani ile utaona Mungu amefanya.
The peace in you, you will see God working.
Shida iko kweli, hata imekuzonga hapa na pale, lakini amani kwamba Bwana Mungu ananipenda katika Kristo Bwana wetu.
Problems are there truly, distressed around, but peace that the Lord God loves me. In Christ our Lord,
Alikuja chini ya jua kuniokoa na dhambi zangu, na alizifuta na kuzigongomea msalabani.
He came under the sun here to save me from my sins. And He blotted them and nailed on the cross.
Ule uadui niliokuwa nao mbele za Mungu kwa dhambi zangu, Bwana Yesu aliuondoa uadui huo kwa kuzifuta dhambi zangu, kuzigongomea msalabani.
The enmity I had before God because of my sins, the Lord Jesus removed that enmity through blotting my sins and nailed them on the cross.
Na akasema, kwa kupigwa kwangu mlipona.
And He said, through my stripes, you are healed.
Amani hiyo utaona umepata.
That peace, you will see yourself receiving.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona umepata.
You'll see yourself receiving.
Na hiyo ndiyo imani.
And that is faith.
Mungu hapendi watu wanaomwendea huku wamejaa huzuni,
God doesn't love people who go unto him withered and sorrowful, despairing inside, full of fear.
kata tamaa, wamejaa hofu, hawaoni kuokolewa,
They don't see salvation ahead.
wanaona mabaya.
They see only evil.
Tena unapiga magoti wamuomba Mungu na huoni kwamba utaokolewa, huoni kwamba atakupa.
Again, you're kneeling down praying to God. And you don't feel you'll be saved. You don't feel he'll give you.
Haleluya!
Hallelujah.
Amwendeaye awe na hakika kwamba yeye yuko, kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao.
One going unto him, to be certain he is, and he rewards those who seek him.
Ukiamini ya kwamba dhambi zangu alizifuta, uadui niliokuwa nao kwa Mungu kwa maovu yangu yale ya kwanza, Bwana Yesu alifuta hatia hiyo na kunihesabia haki.
Believing that he blotted my sins, the enmity I had to God, because of my iniquities at first, the Lord Jesus erased the handwriting of ordinances and justified me.
Sasa amani hiyo na unamwomba Mungu atafanya, atafanya.
So that peace, when you pray to God, he'll do something.
Haleluya!
Hallelujah.